Ya, barabara kabisa. Tunashukuru Mungu bwana. Hii weekend imekuwa poa. Najua wasikilizaji wetu pia imekuwa poa kwenu. Ya, hii ni show ile kali. Show ambayo inapendwa na kila mtu kwa mtaa, vijana, wazee. Ni show ambayo ni kali ambayo tumepata tu hapa hapa Flyrace FM na hakuna mahali kwengine bwana. Ama namna gani bwana?
Bana, ni show kubwa Sarakasi Mitaa.
Eh, yes.
Tumejibwaga ndani ya studio zetu za Flyrace FM. Najua weekend yako imekuwa poa. Sisi nasi bana ni kazi tu, tunachapa kazi hapa na pale. Niko na mwenzangu hapa bana Simba. Tunataka tusukume hizi gurudumu. Na leo kutakuwa na burudani, mazungumzo ya kukutia moyo wakati tunapambana na COVID. Na hii COVID bro, imeleta balaa mitaani.
Eh? Ah, wewe unasema balaa. Ndugu yangu wacha kusema kitu polepole ti balaa. Hii imeleta majanga.
Safi.
Yes, lakini Monday imekuwa poa, Monday ndio imeanza, lazima watu wachangamke na mziki na mziki na mziki kidogo, alafu sasa tunarudi sasa tuambie COVID na ule utafiti tumefanya imefanya majanga gani?
Kabisa. Katika masaa ya pili tutakuwa bana tunazungumza zaidi.
Yeah. Yes.
Tuma SMS yako, nambari yetu ya SMS ni 07.
41118731.
Tuma SMS yako WhatsApp, utuambie manzee kuko vipi, mitaa yako iko vipi, kawaida kako vipi, tuambie venye kuko.
Yes.
Nilidhani utani, wanatudanganya waongo, nikawaona kawaona. Si mnajua vijana wa maskani wajuaji sana, eti Bongo hakuna korona korona. Mara kitimu timu nasikia habari kila nikipita, Waziri Ummy Mwalimu katangaza tayari kuna waathirika, makundi kundi matimu, tamko la serikali.
Lava lava mwenyewe. Sasa kuna kitu moja ambacho nilikuwa nafikiria ndugu yangu hapa tuongelelee na vijana wajue kwamba ni kitu gani especially kinakuanga katika hii COVID-19 imeaffect vipi vijana. Kama saa hii ndugu yangu tukiangalia mambo mengi ambayo inaendelea saa hii, vijana wengi wale ambao walikuwa wanabeba mizigo ya wamama kupeleka kwa soko, soko mingi, mambo mingi soko, wamerudi kukaa katika manyumba na nini, unaona watu wamejiweka quarantine na nini hivyo. Sasa kuna problem moja imetokea na hii shida inakuwa ni inazidi kuwa shida kubwa. Vijana wameanza kuibia watu, vijana wameanza kutumia madarati, watu wanatumia tu madawa ya kulevya huko na pale, na ni vitu vibaya, unaona. Kwa hivyo mimi ninaona hii COVID vile watu wamefungiwa kwa nyumba na kukaa kwa nyumba, pia kuna vitu imeaffect, lakini kwa sababu ni afya yetu, tunabidi tutii serikali na tukae. Ama wewe unaona vipi?
Kabisa bana, hii mambo ya COVID, hata mimi nikipita mitaani nakutana na machizi wangu, tunapiga mastori, ninauliza vipi bana hii COVID, kwa sababu wanafunzi saa hizi ni miezi 3 haijai tokea hivi, wako kule manyumbani, unaona imewaffect sana. Haya, kuna wale wamama wa vibanda walikuwa wanafanya kazi hadi saa 3 usiku, lakini saa hizi ndio hiyo kafi imewekelewa saa 1. Na si ati tunalaumu serikali, kwa sababu tusipofanya hivi pia itatuua na itakuwa vibaya sana. Lakini cha muhimu tu vijana tusiingie mambo ya kuiba, kufanya nini. Wacha tushikane, tuombe Mungu, tuendelee kutia bidii. Siku moja hii janga litaisha na mambo itakuwa safi.
Na